Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya NASEEB JUNIOR na DiamondPlatnumz. Bwana DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao kusema kweli wamekuwa hawamjali kabisa ama amekuwa hamjali kabisa mwanae NASEEB JUNIOR, na kitu hiko hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza ni kwa nini DiamondPlatnumz amekuwa kama vile akiuchuna sana kwa NASEEB JUNIOR na kitu gani ambacho kimesababisha kitu hicho hapo. So kitu hicho hapo kimeweza kuibua maswali mengi sana, ambapo Tanasha Donna Oketch amekuwa akionekana kulalamika na akiongelea juu ya NASEEB JUNIOR, na ambapo Tanasha Donna Oketch ni kama vile anahitaji kutuma salamu kwa ajili ya NASEEB JUNIOR kwamba baba yake inabidi hamjali hata kidogo, kwa sababu DiamondPlatnumz angebidi hata ampelekee zawadi hata kidogo mwanae hata kile kipindi cha birthday, lakini inaonekana kama vile DiamondPlatnumz kumute na kutofanya chochote kile. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta mashaka makubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimnunia na kumshutumu sana hata DiamondPlatnumz kutokana na tabia aliyokuwa nayo. Bwana, hulka ya DiamondPlatnumz kuwa karibu ama kutokuwa karibu na watoto wake imekuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, na inaonekana ni kama vile ni hulka aliyokuwa nayo DiamondPlatnumz. So kitu hicho hapo, kusema sio kweli, watu wengi wamekuwa wakimwataki sana DiamondPlatnumz kutokana na tabia zake hizo hapo ambazo amekuwa akizifanya. Lakini all in all, tabia ya mtu ni kama nguo, so kuibadili mpaka amue mwenyewe, lakini hakuna mtu yote ambaye yeye ataweza kumforce kuweza kumbadilisha DiamondPlatnumz aweze kuwajali watoto wake na familia yake, bali DiamondPlatnumz anaonekana kama vile ameshazoea maisha yale ambayo ya kutokumkea mtoto wake ama watoto wake ambaye mmojawapo ni NASEEB JUNIOR. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia chochote, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimama kwa niaba ya NASEEB JUNIOR na wakiamini kabisa kama DiamondPlatnumz kweli atakuwa na utu hata kidogo, basi angeweza kumtumia hata mwanae uchaguzi, angeweza kumtumia mwanae hata kumchagulia kizawadi ama kufanya uchaguzi wa zawadi yoyote ambayo ingeweza kumfikia NASEEB JUNIOR, basi ile pale ingeweza kumfurahisha Tanasha Donna Oketch, lakini pia ingeweza kumfurahisha na ingeweza kumpendeza. So bwana NASEEB JUNIOR ni kama vile kwa sasa hivi yuko mpweke sana, na kila mmoja amekuwa akitamani sana DiamondPlatnumz kama vile arudishe moyo wake na awe karibu na NASEEB JUNIOR, kwa sababu NASEEB JUNIOR kwa sasa hivi kusema za ukweli ameonekana kama vile akiwa na single parent, nikimaanisha kwamba kama vile akiwa akihudumiwa na mzazi mmoja tu, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiwa kibaya sana kwa mtoto, kwa sababu malezi ya mtoto ni kwa upande wa baba lakini pia ni kwa upande wa mama. So kitu hicho hapo kama vile kimekuwa kikimkata maini sana Tanasha Donna Oketch, na pia kimekuwa kiwakata maini sana mashabiki wote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba DiamondPlatnumz angeweza kumhudumia Tanasha Donna Oketch, lakini pia angeweza kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikitokea ni kitu ambacho fansi wamekuwa hawapendi kabisa kuona tabia ile pale ya DiamondPlatnumz kuweza kumuabandon ama kumtelekeza NASEEB JUNIOR. So bwana, kama kulikuwa kuna ubishi wowote ule ambao unamhusu Tanasha Donna Oketch lakini pia na Mama DiamondPlatnumz, basi naomba uishie leo, kwa sababu kila kitu kinaonekana kikiwa wazi kabisa na kila mmoja ameonekana kabisa kumhitaji mwenzake, sio Mama DiamondPlatnumz lakini pia sio Tanasha Donna Oketch. Tanasha anaonekana ni mmoja kati ya binti ambao amekuwa akimkubali sana Mama DiamondPlatnumz kutokana na vile ambavyo aliweza kumlea, jinsi ambavyo waliweza kuishi wote katika maisha yale pale ambayo waliweza kuwa pamoja kwa muda Mrefu. So kitu hicho hapo kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuweza kujivunia Mama Diamond Platnumz, kwa sababu ukiona unagewa appreciation kubwa na mtu kama Tanasha Donna Oketch, basi ujue kitu hicho hapo ni kikubwa na ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kukizingatia, kwa sababu ni wasichana wachache ambao wangeweza kuwa na moyo wa kumsifia mtu ambao ameweza kukaa naye kwa muda fulani, hata kama sio muda mkubwa sana, lakini watu wengi walikuwa wakimwataki sana Mama Diamond Platnumz kutokana na yeye kuonekana kama vile ndio alimfukuza Tanasha Donna Oketch, lakini yeye Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka clear kwamba yuko alright na Mama Diamond Platnumz, na Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana. So Tanasha Donna Oketch ana kila sababu ya yeye kuweza kusikitika kwa kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akisemwa na mashabiki, lakini pia amekuwa akisemwa na watu tofauti tofauti. Tunajua kunakuwa kuna timu nyingi sana kwa zinazomdisi Diamond Platnumz, na hii yote inatokana na mafanikio ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyapata katika mziki wake. Hivyo jinsi unavyokuwa unapopata mafanikio, basi lazima uwe na hater, na hater hao hapo basi wanatokaga sehemu mbalimbali. So watu wengi wamekuwa wakimhate sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimuuzi sana Tanasha Donna Oketch, na mpaka sasa ameamua kuongea moyoni kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho kitakuwa kinamzuru, basi Diamond Platnumz inabidi amsamehe yeye, kwa sababu yeye Tanasha Donna Oketch sio kwa sababu anahitaji ama anataka kitu hicho hapo kitokee, bali kinatokea tu kwa sababu imeamua tu kutokea. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiatakiwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch. Kitendo cha Diamond Platnumz kuonyesha kumpenda Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho ni cha wazi kabisa, lakini ni kitu ambacho kinaonekana ni jinsi gani ambavyo kama vile Diamond Platnumz ameweza kumkumbuka sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo sio kibaya hata kidogo, kwa sababu kila mmoja amekuwa na mtu ambaye amekuwa akimuhitaji kwa muda mrefu, na kila mmoja amekuwa na mtu ambaye amekuwa akimpenda sana. So kitu ambacho kwa Diamond Platnumz ambacho amekuwa akimonyesha wazi kabisa kumpenda Tanasha Donna Oketch, kusema kweli kimekuwa watu wengi wakikipenda sana, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimjali sana Tanasha Donna Oketch na amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. Lakini watu wengi wakiamini kabisa hayo yote yanatokea kwa sababu ya mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch ameweza kumzalia kopi yake kabisa, na yule pale ni kama Simba mwenyewe ambaye sisi tumekuwa tukimjua na tumekuwa tukimuona. So kitu hicho hapo inawezekana ndio ambacho kinasababisha Diamond Platnumz kumpenda sana Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hii hapa ni time yako ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, na usisahau kulike, lakini pia kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, DarLiveTrends ndio jina la kampuni, WeAreLiveOnTrends.